Shukuru Mfalme Zumaridi kunionyesha haya kipindi tunaomba. Mwanzoni kabisa kipindi tunaomba ilikuwa sioni, ila wakati tunamwombea mfalme mimi nilijikuta nimefumba macho, lakini ghafla nikaona mfalme amekuja mbele yangu. Yaani sijui nilimuonaje kwa kweli, yaani niliona kama naona live tu hivi, yaani sijui kama naota, sijui kama nafanyaje. Yaani nikaona mfalme amepiga magoti mbele yangu, lakini sikujua kwamba kimwili alikuwa amepiga magoti ameegamia kiti, sikujua kabisa. Sasa nikawa naona amepiga magoti. Alipokuwa amepiga magoti, alipokuwa akiomba, ile sauti ilikuwa inaenda moja kwa moja mpaka mwilini. Sasa nikawa naona mafuta yametoka mbinguni, yamemwagika mafuta mengi sana meupe mazito, yamemwagia kuanzia kichwa mpaka aonekane, yani mwili mzima ametapakaa mafuta. Ili mpaka nikashtuka, nikawa nimeshtuka kimwili tu kabisa kwamba nigeuke nimwangalie mfalme, nikawa nimeogopa kabisa. Nikiangalia mfalme tunaweza tukagongana macho, akaniona wakati amekataza kwamba msiwe mnafungua macho. Yaani nikawa nimetetemeka kabisa. Ilikuwa ni kama naona live amemwagiwa mafuta, amemwagiwa mafuta mengi sana. Yaani mwili wote mpaka yaani nilikuwa sioni mwili, naona mafuta, mwili wote umejaa mafuta. Basi nikasikia sauti kwamba ndivyo ilivyo. Kwani kupitia hii sadaka nimemuongeza, nimemjaza mafuta, yani mwili mzima amekuwa mafuta, na hayo mafuta ndio yatakayo wagawia ninyi watumishi, kupitia yeye nanyi mtapata mafuta. Yaani nikabaki na shangaa, lakini roho ilikuwa inatamani tu yani nigeuke nimwangalie mfalme kama kweli amepiga magoti, ameegamia kiti, lakini nikawa nimeshindwa. Baada ya hapo nikajikuta niko mwilini naendelea kuomba. Nilivyoendelea kuomba tena, ghafla nikaanza kusikia sasa sauti ya Mfalme Zumaridi yeye mwenyewe ikiniambia kwamba yani hii sadaka ina maana kubwa sana. Hii sadaka inayotolewa na mimi Mungu, yani ina maana kubwa sana ya kuwakomboa ninyi wanadamu. Maana ninyi wanadamu mlifungwa katika maagano mbalimbali, maeneo mbalimbali. Kwanza kabisa, ardhi hii mnayoikanyaga, ardhi hii inayotolea chakula, yani ardhi hii mlioitegemea, ardhi yote hii shetani aliweza kuitolea sadaka. Ardhi aliweza kuifunga tangia tu aliposhuka duniani, akaifunga ardhi, akaitolea sadaka. Kwa hiyo kupitia hii sadaka Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi anaenda kuiteketeza ile sadaka ambayo shetani aliitoa kwa ajili ya ardhi. Nikawa nimeona sasa ardhi inafunguka kama ilikuwa imefungwa, yani sijui kama ilikuwa imefungwa na minyororo, sijui imefungwa sijui na maji. Nikaona yani inafunguka kabisa, kuna kitu kinatoka, giza linatoka katikati ya ardhi. Nikaambiwa kwamba sio hivyo tu, ni vitu vingi mnavyovitumia. Sasa akawa amenikumbusha Mfalme Zumaridi kwamba kwanza tangia mwanzo tulivyoanza kuomba maombi, tulivyokuwa tunavunja viini, tunavunja matawi, tumevunja mambo mengi sana. Ninyi hamkuelewa kwamba nilikuwa namaanisha nini. Yaani hivyo vyote vinakamilishwa na sadaka, pamoja kwamba mlivunja, vinakuja kukamilishwa na sadaka hii ambayo anaitoa Mfalme Zumaridi. Sasa nikawa naona kwamba vile vyote ambavyo tulikuwa tunavitumia duniani, vyote shetani katika ulimwengu wa roho ameshavitolea sadaka. Na ndio maana ilikuwa ni ngumu sisi wanadamu kufanikiwa. Basi nikawa naona yani ile sadaka ya Mfalme Zumaridi ambayo imetolewa, yani inaenda kuua zile sadaka zote za shetani alizokuwa amezitoa. Ilikuwa imeenda mpaka mahospitalini. Nikawa naambiwa sasa kwamba kwanza hata ya magonjwa unayoyaona, yani wakati utafika haya magonjwa yote yataisha, hayatakuwepo kwa sababu ya hii sadaka. Kwa sababu ili ukimwi uwepo duniani, shetani lazima alitoa sadaka. Bila sadaka ukimwi usingeendelea. Ina maana kila siku alikuwa anatolea sadaka ukimwi ili ukimwi uendelee kutesa wanadamu na azidi kuchukua watu, kuwashusha wanadamu kuzimu. Nikaambiwa kwamba pia hata magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa yote tunayoyaona wanadamu wote wanateseka, ni sasa naletewa wanadamu wanavyoteseka, wanavyohangaika, wanavyolia. Nikaambiwa kwamba yani unaona mateso yote wanayoteseka wanadamu duniani, yote haya shetani aliyatolea sadaka, magonjwa yote aliyatolea sadaka, na ndio maana watu walikuwa wanahangaika, walikuwa hawana pumziko. Yaani ukienda hospitalini kila mtu analia na ugonjwa wake, kila mtu analia na hiki, yani watu wanahangaika, wanateseka, wengine wamebakia mifupa. Hii yote hii shetani alikuwa ametolea sadaka, lakini kupitia sadaka ambayo nimetoa mimi Mungu, hii sadaka inaenda kuua sadaka zote ambazo zilitolewa kwa habari ya magonjwa yote, ambazo zilitolewa kwa habari ya vitu mbalimbali. Nikaambiwa kwamba pia hata hizi ajali, yani vitu vyote tunavyoviona duniani vyote vilitolewa sadaka katika ulimwengu wa roho, na vitu na ndio maana vikawa vinazidi kuendelea, shetani akawa anaviboresha kwa sadaka. Kwa hiyo kupitia hii sadaka ambayo ametoa Mfalme Zumaridi, Ndio inaenda kuua maagano yote, vyote, sadaka zote ambazo shetani amezitoa kwa ajili ya kumkamata mwanadamu, kumshusha chini kuzimu. Nikaambiwa tena kitu kingine, sadaka kama sadaka tena, kwanza kupitia hata katika koo zetu sisi wenyewe. Nikaambiwa kwamba baadhi yetu kuna wengine tumezaliwa katika koo za machifu walikuwa wanatoa sadaka za watu, koo za hawa watemi, waganga, wachawi. Nikaambiwa kwamba hao watu tangia mwanzo walikuwa wanatoa sadaka, yaani koo zao walikuwa wanazitolea sadaka. Kwa hiyo Mfalme Zumaridi kupitia hii sadaka inaenda kuua hayo maagano yote, sadaka zote zile zilizokuwa zikitolewa na mababu na mabibi zetu, zote zinaenda kuteketea, mamizimu ya ukoo, malaana. Yani nikaambiwa kwamba yani sadaka ina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho, maana inaenda kuua, na sadaka hii ndio ya mwisho, na hii sadaka ndio inaenda kutufanya upatanisho wa mwanadamu na Mungu, maana shetani alikuwa ametutenga kupitia sadaka yake. Sisi tulikuwa hatumuoni Mungu kupitia sadaka, tulikuwa tunamuona yeye shetani. Nikaambiwa kwamba na ndio maana unaona vitu vyote, ndio maana unaona wanadamu wote ufahamu wao wote umeelekea kwa waganga, umeelekea kwa shetani, kwa sababu ya zile sadaka ambazo shetani alikuwa amezitoa. Kwa hiyo kupitia Mfalme Zumaridi kutoa hii sadaka, anakwenda kutukomboa sisi wanadamu wote. Wanadamu wote tunaenda kukombolewa fahamu zetu na kumwelekea Mungu. Tunaenda kupatana na Mungu kwa upya kwa sababu ya hii sadaka ambayo inatolewa na Mfalme Zumaridi. Nikaambiwa tena kitu kingine, shetani kwanza yeye alikuwa anadili sana kuanzia ile agano la kwanza mpaka na kuendelea maagano yao yaliyopita. Alikuwa anadili sana na wale ambao watumishi ni uzao ule wa kwanza. Nikaambiwa kwamba na ndio maana unaona hata wana wa Israeli hawakuweza kufika. Shetani alikuwa alitoa sadaka kwa ajili ya watumishi, maana yeye shetani shida yake kubwa hataki kwamba mwanadamu afike mbinguni amwamini Mungu. Kwa pia hata sisi wenyewe ambao tulio watumishi, shetani kule kuzimu alikuwa ametoa sadaka, na ndio maana Mfalme Zumaridi alikuwa kila siku anaongea akikataza hili, tunajikuta tumerudia tena. Yaani chochote kile anachotukataza, yani anahubiri kila siku, anahubiri yani mpaka analia katikati ya madhabahu. Lakini sisi tunajikuta hatuelewi chochote kile. Nikaambiwa kabisa hicho, yani hiyo yote ni shetani alikuwa ameshatoa sadaka kwa habari ya uzao wa kwanza, na hakuna hata mmoja ambaye angefika uzao wa pili. Lakini kupitia hii sadaka, mshukuruni sana Mfalme Zumaridi, hii sadaka ndio itaenda kuwafanya ninyi mfike katika uzao wa pili. Yani mpaka niliogopa. Yani nikaambiwa kwamba ndivyo ilivyo, hakuna mtu ambaye angeweza kufika hata ule uzao wa pili, kwa sababu shetani yeye shida yake hataki watu wafike mbinguni. Yaani anadili sana na ule uzao wa kwanza ule, yani uzao wa kwanza ndio anaong'ang'ania sana. Hata ungefanya na ung'ang'ania sana, anatoa masadaka, anatoa masadaka, anatoa masadaka. Yani mpaka nikaa nimetoka katika roho, yani nikajikuta roho yangu imeniuma, nikasema Baba asante Mfalme Zumaridi, kwa kweli unatupenda. Na ndio maana umetutolea sadaka, unatupenda Baba, tusaidie tufike uzao wa pili. Basi nikaendelea kuomba tena, nikaendelea kuomba, nikawa najikuta tu yani naletewa maneno mbalimbali tu kwamba omba hiki hapa, yanakuja kwenye ufahamu na yatamka, Baba simama.